Leo, ambapo ninaanza na gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele linasema kwamba Lowassa sasa ajipima ubavu na Magufuli, amfananisha na viongozi wa Afrika wasio na maono, akosoa utekelezaji wa sera za elimu ajira kwa vijana. Januari anapaswa ajipime upya. Nina kazi nzito na kubwa. Ni daktari aliyeratibu mgomo wa wenzake Muhimbili mwaka 2005 kuwaokoa kina Dr. Ulimboka Kigwangalla. Hakuamini alipoitwa na Mbowe Jumanne iliyopita na kuelezwa kuwa katibu mkuu. Bilionea wa Iran aliyeichafua Tanzania ahukumiwa kifo. Utata karatasi za kupigia kura Zanzibar. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa. Tuangalie gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele asema kwamba vurugu Zanzibar, nyumba saba ofisi za Zanzibar za choma moto. CCM yasema hizo ni hujuma na vitisho vya CUF. Balozi Seif aongoza maziko ya mzee Aman. Na vile vile watatu wahofiwa kufunikwa na kifusi mgodini, rushwa yampelekea daktari jela miaka 3. Hilo ni gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele kabisa. Gazeti la Jambo Leo linasema kwamba siri ya polisi kumkamata Bulaya yafichuka, na vile vile wafanyakazi wa NIDA wagoma kusaini barua. Magufuli ahojiwa utumbuaji majipu. Gazeti hilo la Jambo Leo ukurasa wa mbele. Zanzibar Leo linasema kwamba nyumba, ghala, tawi la CCM vyateketezwa. Hayo ni matukio huko visiwani Pemba. Na vile vile Mahonda kumaliza tatizo la sukari nchini. Kasi ya kipindupindu yaongezeka. Hilo ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Tuangalie Majira, nasema ushindi 2020 ni lazima. Lowassa atoa siri ya TB Joshua kutohudhuria kuapishwa. Dr. Magufuli asema ushindi wake katika uchaguzi ulipokwa. Na vile vile mbunge Bulaya aingia matatani, Mbowe afunguka kung'oka CCM. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa katika taarifa hizo. Tuangalie Mtanzania, Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba 2015 nilishinda urais, alisema Lowassa. Mrithi wa Dr. Slaa huyu hapa ni mtaalamu wa afya. Bulaya kamatwa azua balaa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele. Nipashe inasema Magufuli azidi kufuta nyayo za Kikwete Ikulu. Alipoulizwa kuhusu utaratibu huo unaonekana kuwa mpya wakati wa mapokezi ya marais, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa alikiri kwamba hiyo ni taarifa ambayo inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa. Bulaya asafirishwa kihalifu kwa amri ya spika wa bunge. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Habari Leo nasema kwamba waliochoma nyumba saba Pemba wasakwa. Mkuu wa mkoa apiga marufuku mikutano ya wananchi. CCM yasema ni hujuma kwa wafuasi ili wasipige kura. Katibu mtendaji wa NACTE ajiuzulu ni kutokana na tuhuma za kugushi vyeti. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele katika taarifa hizi. Tuangalie gazeti la The Guardian nasema kwamba Zanzibar katika sakata la utoroshwaji wa mbao isivyo kihalali. Na vile vile polisi visiwani Zanzibar yaanzisha msako kufuatia vitendo vya uvunjifu wa amani. Hilo ni gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele. Gazeti la Sunday News nasema kwamba kitendawili cha kutoweka kwa wachimbaji madini, na vile vile bodi mpya ya uingizaji sukari yawekwa sawa kimkakati. Polisi yaanzisha msako wa nyumba kwa nyumba kufuatia maskani kuchomwa huko visiwani Zanzibar. Na vile vile Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi kwa rais wa Zanzibar katika kumbukumbu ya mashujaa wa mapinduzi Zanzibar. Hilo ni gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele. Tugeuzie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Sunday News upande wa michezo, nasema kwamba Yanga yatanguliza mguu mmoja hatua inayofuata baada ya kuifunga APR mabao 2-1. Na vile vile Simba kuwinda ushindi na vile vile sema Simba kuwinda ushindi kwa kuongeza pengo la hatua 4 kwa inayofuata. Hilo ni gazeti la Sunday News upande wa michezo.
Tuangalie gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo unasema kwamba Yanga yaiadhibu APR. Ni baada ya kuibamiza kuichapa goli 2-1 katika mchezo uliochezwa hapo jana. Tuangalie gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo unasema kwamba Yanga heshima kwao, Simba ya taja mechi za ubingwa. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Twende Nipashe nasema kwamba useme nini tena, hii ndiyo Yanga yalitikisa jiji la Kigali kwa ushindi mzuri ligi ya mabingwa Afrika. Marekebisho ya katiba TFF ya kwama, na vilevile wiki ngumu kwa kocha wa LVG Old Trafford. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Tanzania Daima michezo nasema kwamba kuna mwenye swali, mashushushu Al Hilal washuhudia Yanga ikitumbua APR huko Kigali. Mtibwa Sugar yaituliza JKT Ruvu. Ukurasa huo wa michezo. Majira michezo nasema kwamba Yanga kazi tu baada ya kuitumbua APR. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa michezo. Zanzibar Leo upande wa michezo unasema kwamba Yanga inatisha yaizima APR nyumbani. ZFA yafanya marekebisho ligi kuu Zanzibar. Maskani JKU yatandikwa 4-0 na AS Villa. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Jambo Leo nasema kwamba Yanga yateka wanajeshi, Simba Prisons ni kisasi taifa hii leo. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Na Mzalendo nasema kwamba Yanga yaitumbua APR, JKU ya Salim Amri ni taarifa ambayo inaelezea furaha ya ushindi baada ya Yanga kushinda, na vile vile mama mkwe amtimua Kanye West. Hilo ni gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma kabisa wa burudani na michezo. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba Yanga kidume Rwanda, na vile vile wajumbe TFF wakwamisha marekebisho ya katiba. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo na burudani. Na sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Nasema kwamba Yanga inapiga tu, na vile vile Maskani JKU yatandikwa bao 4-0 na AS Villa. Hilo ni gazeti la The Sports ukurasa wa mbele kabisa. Kurasa za nyuma gazeti linasema kwamba Gattuso naye sasa anataka kibarua Old Trafford. Capello ayumbua England. Hilo ni gazeti la The Sports ukurasa wa nyuma pia kuna taarifa hiyo. Gazeti la Letera ukurasa wa mbele nasema kwamba Yanga noma, APR wapigwa 2, Amahoro kama wamesimama. Juma Abdul apiga bao, utapenda kurudia kulitazama.